Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusii tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi mnafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, wawili hawa miaka nyuma kidogo walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata familia au kupata watoto wawili, mtoto wa kike na mtoto wa kiume ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, ambapo Princess Tiffah ni mtoto wa kike na ndiye mkubwa, lakini Prince Nillan ni mtoto wa kiume na ndiye mdogo. Japokuwa wawili hawa hivi sasa hawapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi, wanalea watoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko, ambapo Zari the Boss Lady hivi sasa nadhani tunafahamu kama yupo na Shakibu. Shakibu ndiye mume wake, ndicho kibenteni chake ambacho anatamba nacho huko South Africa. Bwana, tunafahamu hicho kitu. Lakini pia kadhalika Diamond Platnumz naye yupo na mahusiano yake mengine, ambapo yupo na bibie Zuhura. Nadhani wengi nafahamu kama Zuchu na Diamond Platnumz, wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, japokuwa awali kabisa swala lao la kufunga ndoa hawakuweka wazi, hawakuweka public, waliliacha kuwa siri, lakini baadaye kidogo tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kutokana na vile ambavyo picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wawili hawa wakifunga ndoa, wawili hawa wakioana, japokuwa ndoa ile ilikuwa haipo public sana, ilikuwa haipo shughuli ambayo imealika watu na nini. Diamond Platnumz aliweza kufanya hayo maamuzi ya kuita mashehe waweze kufungisha ndoa nyumbani, lakini hakuweza kuannounce vile watu waweze kula ubwabwa, vitu kama hivyo. Lakini aliweza kufunga na kusema kwamba hata mama yake mzazi mwenyewe hakuweza kumtaarifu kwamba anataka kufunga ndoa. Alifanya tu surprise baada ya kuweza kufunga naye ndoa na kumwambia kwamba mama yangu nimeweza kumwoa huyu Bibi Zuhura, bwana naomba umpokee, ndiye mkwe wake. Kwa hiyo Diamond Platnumz pamoja na Bibi Zuhura hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia. Serikali inatambua hivyo, lakini pia dini yao ya Kiislamu inatambua hivyo kama Nasib Abdul ndiye mume halali kabisa huyu Bibi Zuhura. Na za chini chini zinasema kwamba Zuchu bwana ni mjamzito, Zuchu ana kibendi, Zuchu ana mimba Diamond Platnumz. Na hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo kama mtu ambaye yupo karibu sana na familia nzima WCB. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo anakuwa anafahamu, ndio maana waandishi wa habari waliweza kumhoji hilo swali na kumuuliza kwamba vipi kweli Bibi Zuhura Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai au ni uvumi tu ambao inabidi tuupotezee hapa na pale na nini vitu kama hivyo. Lakini Baba Levo aliweza kusema kwamba zile habari ni za kweli, zile habari kwamba Zuchu ana ujauzito ni habari za kweli kabisa. Kweli Zuchu ni mjamzito, ana kibenda na mimba Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini hakuishia hapo tu, aliweza kusema kwamba mtoto ambaye tumboni mwa Bibi Zuhura anatarajia kujifungua ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo Zuchu ni mama kijacho wa mtoto wa kiume, ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema. Japokuwa Bibi Zuhura kuhusu ujauzito wake alitaka iendelee kuwa siri, kwa sababu kwenye moja ya interview aliweza kuulizwa hilo swali kwamba kweli ni mjamzito kama ambavyo watu wanadai hivyo au ni uvumi tu ambao inabidi tupotezee tusiuamini. Lakini Bibi Zuhura hakuweza kuweka public, aliwaficha waandishi wa habari na kusema kwamba naomba hilo swali niliache kama lilivyo, siwezi kulijibia kwa wakati huu, naomba tuliache. Kama tutapata mtoto tutakuwa na ujauzito inshallah, tutamshukuru Mungu, lakini kwa wakati huu hilo swali siwezi kulijibia, naomba tuliache kama lilivyo. Hii ni dhahiri kabisa Bibi Zuhura kutaka kuhusu swala lake la kuwa mjamzito liweze kuwekwa public, lakini Baba Levo kutokana na kiherehere chake, kimbele fulani chake, akaweza kuja kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, ni vile tu anataka kuficha watu wasiweze kufahamu, lakini ukweli ni kwamba Zuchu ni mjamzito. Bwana Baba Levo amekuwa na kiherehere sana. Tumeweza kuona vile ambavyo ameweza kusababisha matatizo makubwa, ugomvi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mbosso Khan, na hii ni juu ya ile nyimbo ya Mbosso ya Power ambayo ilifanya vizuri sana, ambapo Baba Levo aliweza kusema kwamba ile nyimbo Diamond Platnumz ndiye ambaye aliweza kuhusika kwa uzuri kabisa kwa asilimia kubwa sana kwenye uandishi wa ile nyimbo, lakini Mbosso basi hana shukrani, hana fadhila, anashindwa kurudisha fadhila za aina yote ile kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho Baba Levo aliweza kusema hivyo kwamba Mbosso hana shukrani. Diamond Platnumz ameweza kumsaidia kutengeneza nyimbo ambayo imefanya vizuri hapa nchini kwetu Tanzania, lakini hata kimataifa mengine huko imefanya vizuri sana, lakini Mbosso hana shukrani, kitu ambacho kiliweza kusababisha ugomvi mkubwa mno mpaka Mbosso ikafika time mpaka anamtamkia kauli ambayo sio nzuri Diamond Platnumz na kusema kwamba anamuonea wivu, kitu ambacho Diamond Platnumz naye pia hakuweza kupendezwa nacho hata kidogo, nasema kwamba na kumwambia kwamba nikuonee wivu kwa kipi? Yaani nikuonee wivu kwenye wimbo ambao nimeuandika mimi. Maana yake mashairi mengi ambayo yanatamba sana huko challenge TikTok na nini kwingineko kote, Mimi ndiye nimeandika hiyo melody, lakini pia hayo mashairi mimi ndio niliyeweza kuandika. Sasa ni kuonea wivu kwa kipi? Lakini pia kwenye utoaji wa EP yako ya Room Number 3 uliweza kunishirikisha, nikatoa ushirikiano mkubwa sana, nikakushauri vitu vingi, afu leo unaniambia nina wivu. Nikuonee wivu kwa kipi? Labda kwa sababu nimekuandikia nyimbo nyingi sana. Kwa mfano, kuna nyimbo gani ambayo imeweza kuhiti kama nyimbo ya Selemani ya Sele? Imehiti sana, lakini je, ile nyimbo umeandika wewe? Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumwambia hivyo. Maana ni dhahiri kabisa aliweza kukwazika kwa kiasi kikubwa sana. Ilifika time mpaka akaandika ujumbe mzito sana kama onyo hivi kupitia Instagram story yake kwa huyu Baba Levo kutokana na vile ambavyo ameweza kusababisha huo ugomvi. Aliweza kuandika kupitia Insta story yake na kusema kwamba nimeweza kutoa natoa onyo, natoa onyo, ukisikia habari zozote ambazo zinakuwa zinanihusu mimi, aidha zimetoka kwa mtu wangu wa karibu au mtu ambaye sipo naye karibu, naomba ziwe zinapuuzwa kwa sababu kwa namna moja ama nyingine zitakuwa hazina ukweli wa aina yote. Sijatoa mtu wowote wa kuzungumzia maisha yangu au karia yangu. Kwa hiyo ukisikia habari zozote ambazo zinanihusu mimi, lakini source ya hiyo habari, chanzo cha hiyo habari na kwa sio mimi, naomba ziwe zinapuuza. Ndivyo ambapo Diamond Platnumz aliweza kusema hivyo. E bwana, mambo ndivyo alivyo. Sasa kuna ishu kubwa sana ambayo imeweza kutokea kati ya huyu upande wa Zari the Boss Lady pamoja na upande wa Diamond Platnumz huku Bongo Tanzania. Nadhani nafahamu kama Zari the Boss Lady anaishi huko South Africa na mtoto wake Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan wanaishi huko. E bwana, Diamond Platnumz tuliweza kuona vile ambavyo amekuwa akihofia juu ya watoto wake vitu kama hivyo, kwa sababu kwenye moja ya interview aliweza kusema kwamba anajua fika kabisa kuna watoto ambao sio wa kwake, lakini anahudumia, anawalea, anawasomesha, lakini anajua kabisa fika hawa sio watoto wangu, sio damu yangu. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kusema hivyo. Watu wakawa wanasema kwamba mtoto wale wa Nillan ambaye aliweza kuzaa na huyu Hamisa Mobetto, lakini pia yule Dylan ambaye aliweza kuzaa na huyu Zari the Boss Lady, pengine hawa watoto sio wa Diamond Platnumz. Lakini Zari the Boss Lady kwa mara ya kwanza kabisa amekuja kwa mtandao wa kijamii na kusema kwamba kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa akidai ni cha kweli kabisa, kwamba yule mtoto wa kiume ambaye anadaiwa ameweza kuzaa na Diamond Platnumz, kweli yule mtoto sio wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo baba yake ameweza kusema kwamba baba yake ataweza kuwekwa wazi siku za hivi karibuni, baba yule mtoto ambaye waliweza kusema ni mtoto wa Diamond Platnumz, lakini sio damu ya Diamond Platnumz. Nadhani ndio Diamond Platnumz ndiye mtoto ambaye alikuwa anamzungumzia mara zote kwamba anafahamu kabisa sio damu yake, lakini anahudumia vitu kama hivyo. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Una maoni gani juu ya hilo? Make sure you drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi na subscribe. Chini ya video hiyo upande kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Mambo ndivyo yalivyo mpaka hapo, mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.